Kuifurusha kutoka msitu wa Embobut, kaunti ya Elgeyo Marakwet. Jamii hiyo inasema kuwa jaribio la kufurushwa kutoka kwa maafisa wa msitu KFS licha ya amri ya mahakama kuwapa ruhusa ya kuishi katika msitu huo.
Kuja nikachoma nyumba, nguo ya watoto kwisha, kila kitu, kila kitu, si hata leo hakuna kitu huko. Sasa akasema, nikakumbuka labda serikali, sisi watu wa Kenya au watu wa Uganda. Kama watu wa Uganda napeleka sisi Uganda kuliko sasa.
Babu zetu wamekuwa wakiishi Embobut tangu jadi, na baada ya mwaka wa 80 ndio tukaanza kuchomewa manyumba, na kila baada ya nyumba kuchomewa watu wanaingia kwa msitu, na baada ya muda kidogo wanarudi tena, wanakuja wanajenga. So imekuwa tu cycle ya eviction ya kwamba nyumba inachomwa, watu wanaendelea kujenga, msitu inatitimia kuharibika.
Sengwer tuko na ambaye kenye tunaita Community Governance Structures and Bylaws ambaye inahusiana na mambo ya uhifadhi wa mazingira. Na katika hiyo bylaws yetu iko clear ya kwamba watu wetu wanatakana uishi ndani ya clade. Na hata kwa zile barua ambayo tumekuwa tukiandika na serikali tumesema kuja tushirikiane wote pamoja tuhakikishe wale ambaye kama kuna watu ambao wanaishi ndani ya msitu na ni kama Sengwer watolewe wakuje kwa clade. Hiyo ndio msimamo ya jamii. Lakini sasa serikali ndio wanaleta shida. Wanakuja kuchoma watu ambao wako ndani ya kwa clade. Sasa inabidi sasa watu waende wajifiche kule kwa msitu ndani. Na tunaomba, tunasema serikali, kujeni tukae chini wote pamoja, tuhakikishe watu wetu Sengwer ambao labda wameingia ndani wamejificha kule ndani ya msitu wakuje kwa clade.
Mashirika ya kijamii.